Umoja huu wa UKAWA, matatizo gani walikumbana nayo? Halafu tunaamini kwamba umoja ni nguvu, lakini vile vile makubaliano yako vipi? Kwa sababu tumepata habari kwamba pamoja na umoja huo, lakini pia ulikuwa una matatizo mengi. Sasa mimi sitaki niseme moja kwa moja, lakini hatuna adui katika siasa. Maalim Seif sisi si adui yetu kabisa. Hata hivi sasa akituita njoni tuzungumze, tutakwenda. Tutamwambia mwenyekiti wetu sisi tunakwenda kumsikiliza. Msimamo wetu hauwezi kutetereshwa kwa sababu tunazungumza na nani. Sisi tuna stick pale pale tu. Atashindwa yeye kutuita kwa sababu hawezi kuyasikiliza yale ambayo tunayasema sisi. Na kwa hii tabia iliyotokezea sasa hivi ya kuhama chama, nafikiri tukiingia sisi yeye ndiye atatoka. Lakini niseme kwamba sisi mashirikiano ya vyama wala hatuyakatai. Tunataka tujue masharti ya mikataba yetu ya mashirikiano, nini tutapata, na kama kulikuwa na matatizo tumeyatibu vipi. Kuhusu wabunge, suala la wabunge limekuwa ni gumu kidogo, kwa sababu hawa wananchi hawa waliowapigia wale wabunge, waliwapigia wabunge wakati wale wananchi wako CUF. Sasa leo tayari wananchi wamewakimbia wabunge wao, wale wabunge wamebakia kule na jina la CUF tu, lakini wale waliowapigia tayari wamekushaondoka, wanasema kwamba nyinyi hatukutakeni. Kwa hivyo sisi tunatoa nafasi, tunaangalia wabunge wanatafsiri vipi hali hiyo. Lakini nakumbuka kifungu cha 120 kidogo samahani, 120. Kifungu cha 120 kinasema vipi? Kila kiongozi wa serikali kwa tiketi ya chama atalazimika kukichangia chama, kushiriki katika shughuli zote za chama, kutunza maadili na utaratibu wa chama, kufanya jingine lolote atakalo agizwa na chama kuwafanye kwa utaratibu maalum utakaowekwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, na kwamba pale ambapo kiongozi huyo hatatekeleza moja au zaidi ya moja ya mambo hayo yaliyoelezwa katika kifungu hiki, basi Baraza Kuu la Uongozi linaweza kumchukulia hatua yoyote ya kinidhamu. Kwa hivyo katiba hii inatoa jibu kwa swala hilo, ni wao wenyewe. Sisi tunaonelea huruma sana wananchi waliojipanga kuwachagua wale wabunge, na kwa hivyo wakibakia kwamba ni wabunge wetu, sisi tutafanya nao kazi, lakini watakapokwenda kwamba wanatumia jina letu lakini wanafanya kazi na ACT, Baraza Kuu ndio litafanya kazi yake ya kinidhamu kama ambavyo tumekushainisha. Sasa akifukuzwa mbunge asije akasema kafukuzwa na Musa Haji au Muhunzi, hapana. Hii katiba ndiyo ambayo tutaitumia, ambayo katiba hii wao walikuwa ni wabia. Sasa kama wanakimbia katiba hiyo ni shauri yao. Mahakama hatuchelewi. Mimi ninavyofahamu hatua zishaanza kuchukuliwa. Wenzetu ilivyokuwa wanapenda kesi, kesi zote zilizokuweko 39 zote walishtaki wao hizo. Kwa hivyo tunajua wenzetu ni wapenda kesi, na kama ni wapenda kesi, hatutaki sisi tuwaondeshee raha zao. Tutakwenda kule kule mahakamani. Hatuingii sisi katika kupigana tukatukanana kufanya hivyo, kwa sababu sio nia yetu, kwa sababu ataathirika ambaye yumo na hayumo, lakini tutakwenda huko huko kwenye kudai. Na mambo haya kama alivyosema mjumbe hapa kwamba tayari taarifa zinapelekwa kila mwaka za ukaguzi. Anakagua kagu yule mdhibiti wa hesabu za serikali, halafu taarifa zinakuwa zinapelekwa kwa msajili. Kila kitu kiko pale kwenye meza. Na mimi nikwambie, hawa wengine wanasema wameandika au jamaa haya na majina ya watu, haya yana majina ya nani sijui, wamebadilisha.
Walipopeleka katika CUF wale watu walipeleka kwa utaratibu, ama watakuwa wameandikiana au wamekwenda kwa CUF, hawakwenda kwa Maalim Seif bwana. Hii CUF ni nani? Ni chombo kilichosajiliwa, kiko huru, cha shtaki, cha shtakiwa. Hawakukatibiana na Maalim Seif au mtu mwingine, ni CUF. Kwa hivyo kama kuna vitu ambao ni vya kwao, utaratibu bado ni ule ule tu, ni kudai tu kwa CUF. Kitakachothibitika kwamba hichi ni cha kwao, sisi hatuna haja ya kukizuia. Lakini kuna matawi mengi, ni kwamba matawi yalijengwa kwa ushirikiano. Hata mimi kwenye tawi langu la Tumbini watu walijenga, walipokushajenga kwa mheshimiwa mwakilishi na mbunge, hatuna bati, tukanunua bati, halafu tukasema tawi hili ni la kwetu. Sasa kuna mtu kama kajaza kapaka rangi nyingine, mimi nitamuuliza tumekubaliana wapi? Mkutano mkuu wa tawi ndio unaweza ukasema hivyo kwamba sasa hivi tunatoka tunaingia katika chama chingine. Hakuna mkutano wa tawi, hakuna wa jimbo, hakuna wote ambao ume nani. Kwa hivyo niseme kwamba yote yaliyofanywa ni vurugu, lakini sisi tutatumia utaratibu wa kisheria. Asante. Katika utendaji, katika katiba yetu, katibu mkuu ndiye mtendaji, na ndio maana yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya utendaji. Sasa katibu mkuu ndiye anayeendesha ile ofisi. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti hawaendeshi ofisi. Kwa hivyo lolote linalohusu mapungufu ya uendeshaji, aliyekuwa masuul ni katibu mkuu, na ndio maana ikawa sisi tunamtaja pamoja na watu wake. Lakini isingeweza kwa mtu mwingine kwenda kupangua ule utaratibu ambao mwenyewe aliuweka, kwa sababu nilieleza hapa, ilikuwa ni ofisi ambayo kajifungia yeye na watu wanaoamini tu. Hata hao wakurugenzi hao, usije ukafikiria kabisa kwamba wana nafasi ya kumshauri katibu mkuu. Ni sisi kwa sisi tunajuana. Lakini ni vile vile tu kwamba tuyaone yanavyokwenda, basi wanakaa wanaangalia yanavyokwenda tu. Kwa hivyo lile ambalo tuliweza kulishauri kwenye vikao tukilishauri, lakini bado utendaji unabakia wake katibu mkuu, na kwa sababu katibu mkuu ndiye mtendaji. Kutembelea matawi ni process ambayo sisi kwanza tunangoja hayo mapanga yawekwe chini kwanza, na matusi kidogo, morali itapungua ya watu wetu, watu wa ACT. Manake vitisho wanasema kuna mapanga yamenunuliwa, nasubiriwa mimi, kuna mengine ya Musa, kuna mengine ya katibu mkuu. Sasa tunadhani kwamba kila siku ikipita yale mapanga pengine sasa yatatumiwa kwenye mambo mengine, tukaenda sisi hayachinji tena, na yule morali utakuwa umeshuka kidogo kwa wanachama wetu. Kwa hivyo sisi tunapanga program sasa hivi, hatutoki tu kwenye chama hivi yametokea mageuzi hayo alafu tukasema tunaenda kwenye matawi. Tunapanga program ya kutembelea na tumekushaipanga, tunasubiri siku tuende tu, na tunawaambia wenzetu huko, sisi ilivyokuwa tunaamini matawi yale ni ya CUF, ikifika wakati tutafanya mikutano pale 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 tutafanya mikutano. Lakini kwa sababu tunajua kwamba kuna mambo ya uvunjifu wa amani yanaweza katokezea, si tutaarifu vyombo vya kulinda usalama, tutawaambia leo sisi kwa chama chetu tunaenda kufanya hapa mkutano, lakini hali mnaijua. Naamini vyombo vya usalama hawitotaka nchi ichafuke kwa sababu ya matakwa ya Maalim Seif. Watachukua tahadhari, kila tahadhari, ili kuhakikisha kwamba amani na usalama iliyopo bado inaendelea. Sasa kukabidhiwa lini? Kukabidhiwa lini ndio ni utaratibu. Kuna utaratibu huo wa kimahakama, lakini tunajua utaratibu wa kimahakama huo unachukua muda. Lakini mlezi wa vyama yupo, vilivyoko ndani ya himaya yake kama makao makuu na ofisi hiyo ambayo Outright inajulikana kwamba hii ni ya CUF. Sisi ni kwenda kupeleka taarifa tu, barua kwamba tunataka ofisi zetu, na tunapeleka barua polisi kwamba leo tunataka kwenda hamia katika ofisi yetu. Kwa hivyo hiyo kuacha kwamba wanapamba kwa wingi, wanatuingizia gharama tu, na sisi ya kuja kuweka tena nembo zetu, wanatuingizia gharama tu, na tunaweza tukaomba ilivyokuwa wamechafua wakatengeneza wao, lakini tutakwenda. Thamani bado hatujajua, yajulikana kwa sababu iko katika records, yajulikana kwa sababu iko katika records, lakini kwa hapa hatuwezi kusema Zanzibar thamani yake ni kiasi gani na bara thamani ya mali zetu ni kiasi gani. Lakini kila taarifa ambayo iko kwa msajili, kopi yake iko makao makuu au ofisi kuu, na kwa vyovyote vile ikiwa hatukuzipata makao makuu ndio wamekushazichoma moto, tutakwenda kuchukua kopi kwa msajili. Huwezi kuzuiwa kule, ni kutoa photocopy ukatumia tu. Kwa hivyo hayo ndio ambayo naweza kusema. Tutakiendesha vipi chama? Sisi tunasema uendeshaji ni utaratibu tu. Tumejifunza kutokana na matatizo yaliyopita mpaka yakapelekea magomvi, mpaka yakapelekea kukipasua chama. Ilikuwa ni dharau tu za viongozi. Mtu haamini kila unalomwambia, anaona ukiambiwa na huyu tu ndio authentic, la huyu halina maana. Hayo ni mambo tuliojifunza. Sisi tutachukua tahadhari katika kila hali kuhakikisha kwamba tunapanga mipango yetu, tunapanga mikakati yetu, na kwa kweli tunapanga utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri ya kukiendesha chama chetu. Hayo ndio ambayo ningeweza kuyajibu kwenye suala hili.
Hii chama walitumia katiba kidogo kwamba chama kina uhuru na vikao na kwenye maamuzi.
Asante. Mimi ya kwangu ni yale mawili. Naitwa Masud Baga.
Ukihama, sisi tunafahamu kwamba falsafa ambayo aliwajaza Maalim Seif watu ni kuondosha kabisa zile fikra zao za kuweza kufikiri, na unawajaza yale mawazo ya kuamini tu. Ndio ukamwona mtu mpaka leo anaamini pamoja na kuhama Maalim. Kuna watu wanatuuliza vipi mambo yetu, ndio serikali bado ipo? Sasa ukiwaona watu namna hiyo, unaweza ukasoma kwamba kweli hawa binadamu wanataka kukombolewa kifikra. Tutatoa maelezo mengi sana wakati tukaenda matawini yawasaidie. Najua kwamba ameondoka na watu wengi, lakini ameondoka pia na matatizo mengi. Matatizo yale yale yaliyokipasua CUF ndiyo yatakipasua ACT tena kwa muda mfupi zaidi. Sisi angalau tumesurvive kwa miaka 20. Tunakwenda nayo, tunaleana, wengine wanasema ah, jamani karibu tutafika, tutavuka, tumwachieni tu aende, wanaofanya matatizo walikuwa tunawavumilia hivyo. Lakini wao ni wageni kule ACT. Siamini hata kidogo kwamba falsafa ya kule itakuwa ni kama tulikuwa nayo sisi. Watakwenda wale ambao wamezoea kudictate watataka kufanya dictation, waliozoea kufanya ujanja na kukipeleka chama wanavyotaka watafanya vile vile, kwa sababu hiyo ni hulka. Sidhani kwamba ACT watakuwa tayari kuwasubiri. Kwa hivyo watavunjika moyo, watavunjika moyo tu kama ambavyo wamevunjwa moyo wakati wakiwa hapa katika uongozi huu. Wako watu ambao watakuja tu na wengine wapo tu tunao. Na CUF tulianza hivi hivi moja moja, tunanong'ona, tunafanya hivi, tulifika pahala tukawa ni chama. Watu hawafuati mkumbo, hufuati mtu tu, unafuata kile ulichoaminishwa. Tuliaminishwa kuamini sera, tuliaminishwa kuamini malengo ya CUF. Hakuna sera ambayo yatafautiana na CCM kwenye ACT, ni ile ile tu ya ujamaa. Sasa kama watu wanakwenda waliondoka katika ujamaa, tukasema haitufai hii, tukaja katika utajirisho, tukaenda katika uliberali, halafu leo wanapiga about town wanakwenda kule kule kwenye ujamaa. Ni kwa sababu hawajafahamu tu.
Lakini wakifahamu bila shaka watakuwa watatanabahi na watajua kwamba amefanya makosa. Na sisi tunapokea mtu wakati wote tu, wala hatumuoni kwamba alikuwa na makosa. Utamaduni wa Maalim Seif katika chama, ukifanya kosa kidogo ndio umefukuzwa. Si hatufukuzi mtu. Akija leo na aje, na kama kuna mtu anakuja ili achukue siri zetu tutamkaribisha kabisa. Hatuna siri sasa. Sisi tuko wazi tu. Kwa hivyo hili halitupi shida. Napata taarifa kwamba matawi sasa sio kuhama, yanavunjwa. Gando limevunjwa tawi, eti watu wanachukua bati wanapeleka kwenda kujenga nyingine. Kwa sababu hilo tawi bila shaka atakuwa lilijenga. Juzi alizungumza katibu mkuu Khalifa kwamba yeye ndiye alolijenga hilo. Sasa matokeo yake sasa ndio lavunjwa, eti wanakwenda kujenga pengine. Ni mambo ya kustajabisha. Mimi nasema wananchi wangemtafuta nani adui yao. Wana matatizo mengi, watafute nani amesababisha matatizo yao. Hili linalofanya hili lote linafanywa ili kuzimua hii habari ya serikali tu ambayo imeahidiwa sana, kiapo kimeliwa tena hadharani kwamba sisi serikali ipo. Sasa wamepata msitu wa kuwadanganya watu, ndio wamepata escape gate, wanawaacha watu na matatizo yako pale pale. Sasa bahati mbaya hawajui ambaye amewasababishia matatizo, wanafikiri kwamba viongozi wa CUF ndio walisababisha matatizo. Hawa hamna bwana. Anayekuja sasa hivi nafikiri ana swala, maana maelezo.